Mambo vipi? Naitwa B.O.B Bob Kadi bado Mtumbadi, show ni moja tu ya Bamba Live. Niko street kama kawaida pande za Zenji, Zanzibari. Swali ambalo nataka kuliuliza leo hii hapa, roho inakaa wapi mwilini? Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tufollow kwenye Instagram, andika Bamba Live, kwenye TikTok Bamba Live TZ. Eh bwana, tuenzetu tukasikia majibu yao. Ama nini? Cheche. Mambo vipi?
Poa.
Mbona nitishia?
Ah, sikutishii, nakaza tu kama mwanamume.
Unaitishia serikali eh?
Ah, sitishii serikali, mwanamume unatakiwa ukaze.
Serikali ni nini?
Serikali ndio serikali.
Jibu bwana vizuri.
Serikali ni kama serikali ndio serikali in short.
Bwana sio jibu hilo. Serikali ni nini shehe?
Serikali ni kama chombo ambacho kinaongoza nchi.
Chombo kama kwamba sio chenyewe.
Ni chenyewe kinachoongoza nchi.
Yaani kwa mfano umeingia darasani, mwalimu akwambia, unaitwa nani?
Naitwa Answar Said Bakran.
Hivi serikali ni nini mwanafunzi?
Serikali ndio inayoongoza nchi.
Yaani serikali ni nini? Sema people by the people.
People.
We, serikali ni nini?
Serikali ndio serikali.
Sio jibu lake shehe, fikiria. Kwani hujasoma?
Kusoma nimesoma, lakini sijasoma kuhusu serikali.
Wewe umesomea nini?
Nimesomea masomo tofauti.
Somo gani?
Ukienda kwenye Kiarabu, dini.
Umesoma dini. Tupe Kiarabu kidogo mtu aweze kujua kama kweli uliweza kusoma. Kama serikali
Ana mudarrisun min markaz ta'lim al-lughawi fi kulli hadha al-makan. Wa tawakkul ala fi hadhihi الشجرة ijlis shukran.
hapo umesema nini?
Hapo umekwambia manake ijlis kaa, alafu shukran manake asante.
Aha. Sawa. Mimi unajua sijui utakuwa kama umenidanganya.
Sijakudanganya. Shukran manake asante, ijlis manake kaa.
Ijlis kaa. Yaani kaa chini.
Manake kaa chini.
Neno lingine?
Nini jingine?
Jifunze mie. Huku tunaponafikiria, hebu 7 mara 8 ni ngapi?
7 mara 8 42.
Tumia akili yako vizuri. 7 mara 8 ni ngapi shehe?
7 mara 8
Hilo limekuwa gumu. Milioni 10 na sifuri ngapi?
milioni 10 na 06.
Milioni 10. 10.
Milioni 10 na 06.
Milioni 1 itakuwa na sifuri ngapi?
Milioni 10 na 07.
Mbona unapenda
Milioni 1 ina 06, milioni 10 na 07.
sema na kwanza umetoa wapi? Wewe
Alikuwa sijafikiria vizuri.
unafikiria ukiongea na mimi eh?
Maswali yako yana mtihani kidogo.
Sasa tunaendelea na mtihani mwingine. Roho inakaa wapi mwilini shehe?
Roho inakaa moyoni.
Tumia tena akili yako vizuri. Roho inakaa wapi mwilini?
Roho inakaa moyoni.
Roho. Roho ni nini? Inabidi tuchukue roho yetu sasa. Roho ni nini?
Roho ni
Umekuwa mzito shehe.
sina jibu.
Hauna jibu. Ila roho unayo.
Roho nayo.
Iko wapi kwenye mwili wako jamani? Ili mtu asije akafanya makosa akakugusa ile eneo roho ikatoka.
Roho inakaa hapa, iko hapa kwenye shingo.
Kwenye shingo hapa. Kwa hiyo nikikuminya hapa roho inatoka.
Inategemea na utakavyobinya.
Afu kweli ni kweli. Kwa sababu ukiminya hapa roho haiwezi kutoka. Ila mtu akikuminya roho
Ukibia hata ukikabu hapa roho.
inatoka haraka. Tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu kwa mtu wa kwanza.
Watu muhimu. Unajua hizi salamu Sio ukatuma
Salamu kwa watu wa muhimu.
watatu, watu wanakuweka mjini.
Watatu haya. Haya. Wa kwanza ni Muktari ambaye ni rafiki yangu, Pamoja na Sudesi, hao nawatumia salamu sana, ni marafiki zangu.
Wa mwisho tukushataja wawili hapo.
Wa mwisho wengine wazazi wangu, salamu kwa wazazi wangu zitafika, salamu kwa wazazi wangu wote wawili.
Sawa. Mbona koroma? Oya.
Vipi freshi?
Freshi.
Ambia.
Mbona umejipanga kama unipige?
Oga wako tu, acha kujitisha bana.
Kwani haya majengo ni ya mwaka gani?
Haya majengo ya mwaka kuanzia karibuni 50 huko.
Miaka 50 nyuma.
Miaka 50 nyuma mpaka leo.
Mpaka leo. Mbona hayaanguki?
Sasa tanguka vipi na yamejengwa kwa ujengo wa kikale kabisa, manake yamejengwa kwa udongo na kangiriti. Unaifahamu kangiriti? Kangiriti inataka kufanana kama na zege hivi ukiona. Alafu ukiangalia mengine yamejengwa kwa udongo, na ndio maana kuta mpaka leo yameweza kudumu.
Yeah, ni kweli. Hivi roho inakaa wapi mwilini?
Roho inakaa mwili mzima, roho haina sehemu ambayo kana labda ni sehemu maalum, isipokuwa ipo kote imeenea.
Oh, wow.
Roho imeenea mwili mzima
Toka lini?
tangu zamani, tangu kuumbwa kwa Nabii Adam mpaka leo.
Kwa roho ndio inavyokaa.
Bila shaka.
Milioni 10 na sifuri ngapi?
Milioni 10 na sifuri nane.
Milioni 10.
Na sifuri nane.
Are you sure?
Nini shida ya vijana?
Shida vijana hawapendi kazi.
Kwa nini hawapendi kazi jamani?
Hawapendi kazi, siwezi kufahamu sababu kila mmoja na future yake katika maisha. Ushanifahamu?
Yeah.
Kuna wengine wanapenda kujituma, lakini kuna wengine hawapendi kazi kwa sababu ya kwa maisha yao ambao wanaishi. Umenifahamu?
Wanapenda starehe tu.
Sasa wanapenda starehe, hicho ndio wanachokipenda zaidi. Lakini ukimkuta mtoto wa kimaskini ambao kazaliwa katika maisha ya kimaskini, basi huyo atafanya kazi na atajituma. Lakini ukikuta mtoto kwao mambo mazuri, anafanya kazi ya nini sasa? Si unajiona hata wewe mwenyewe unapambana, unakwenda huku, unakwenda huku, kwa kuwa unapambana, unafanya kazi.
30.
Lakini kama ingelikuwa kwenu una maisha mazuri, manake usingefikia kufanya hatua kama hizi hata siku moja. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kumbe unaweza kujijibu kwa mtazamo tu.
Kabisa kabisa.
Bila shaka.
AK yako ni nani? AKA.
AKA Mshibe Ali Haji.
Kirefu cha AKA.
Kirefu cha AKA. AKA sijui, sikudanganye bure.
34 jumlisha 66 sasa na ngapi?
34 jumlisha 66. Hapo pana kama 100. 100 kama na ngapi hivi?
Mimi najuaje?
34 jumlisha 110 hiyo.
Yesu! 34 jumlisha 66.
110.
34
Jumlisha ngapi?
Jumlisha 66.
Pana kama 34 jumlisha 66. Pale pana kama 34
Jumlisha 66.
Jumlisha 66.
Anataka bambo huyu. Hamna, nimemwambia 34 jumlisha 66. Hata anashindwa kujibu. Nisimfanyaje sasa?
98.
34 jumlisha 66.
30 66 98.
Wewe umepataje 98? Tupige hesabu taratibu.
Tupige hesabu taratibu, sio?
34 jumlisha 66.
Aya, 34 ukitia na kwanza 30 ukitia na 60 unapata 90. Si ndio? Sasa 90 huku ukiweka 6, 6 na mwenziwe 4 unapata 8. 6 na 4.
Oa, nyamazeni afu mnapita kimya kimya hapo.
10, 100 hiyo.
Sasa zile mjibu umepata.
Jibu ni 100.
Hapo umeelewa eh?
Hapo tumeelewana.
Shilingi ngapi?
Hapo umepata 100.
100. Hizi zingine usikuwa unaona unadanganya serikali.
Ile ilikuwa wenge tu.
Kwa wengi.
Wenge tu ile.
Salamu kwa watu watatu usajili. Mtumie salamu kwa watu watatu.
Salamu kwa watu watatu. Kwanza salamu kwa kipenzi wangu Kasa Travel Agency.
Pita.
Salamu kwa mke wangu kipenzi Samira Hassan Ramadhan. Vile vile salamu kwa rafiki yangu kipenzi Ali Mwalimu Ali, popote alipo huko kozimfikie.
Kwa mwasho huu sasa simizi.
Sio sisimizi. Nini?
Kinaenda nguo.
Eh?
Kinaenda nguo unakijua?
Ah.
Yuko mdudu fulani hivi anakaa sana kwenye nguo.
Ushamtoa?
Eh.
Lakini umemwona?
Ah, kumuona sijamuona lakini naona kidogo ile.
Nani?
Yule kinaenda nguo akijua? Kinaenda nguo. Ah, yuko mdudu anaganda kwenye nguo kama vile nguo unaanika hivi. Wanakuwa wadogo wadogo. Nini anang'ata balaa.
Sasa
Naam.
maisha yanaendelea.
Alhamdulillah. Ni kweli. Ni kweli maisha yanaendelea.
Mji mkuu wa Dar es Salaam unaitwaje?
Kariakoo.
Mji mkuu.
Wa Dar es Salaam ni Kariakoo.
Mji mkuu wa Tanzania?
Dodoma.
Ah, hiyo unaijua eh?
Kiasi. Sio sana.
7 mara 8 ni ngapi?
7 mara 8. 7 mara 8 kama sikosei 36.
No, no.
Mjibu vizuri bwana. 7 mara 8.
7 mara 8. Niache kidogo nikujibu.
Nakusubiri. Mimi sina shida.
Au sio?
La, mimi nakusubiri. Ngoja hizi tofali zivi. Hizi tofali ngumu. Zinaonekana tu. La la la.
56.
Ah, sasa ile ya kwanza ulipataje?
Ha?
Ile 36 ulipataje?
Ile nimetoa tu direct.
Usifanye hivyo siku nyingine eh? Binadamu ana meno mangapi?
Binadamu ana meno 32.
Ah. Kati ya pua na macho, kipi kazi yake kusikia?
Kati ya pua Kipi kazi yake kusikia?
Na macho. Kusikia, eh.
Hakuna.
Kwa nini?
Kwa sababu si maumbile.
Kati ya yai na egi lipi tamu?
Lote tamu.
Kwa nini tamu?
Kwa sababu yai na egi ni moja.
Roho. Oh, ancheka jamaa. Roho inakaa wapi mwilini?
Roho inakaa katika mwili mzima wa mwanadamu.
Unamwiga wenzako sasa.
Hamna. Na ndivyo maumbile yalivyo.
Alafu wewe ushakushtukia unaiga watu. Tumia akili yako.
Hamna. Roho inakaa katika mwili mzima wa mwanadamu kwa sababu utakapokufa hichi kidole na kwa kidole hakina roho.
Hebu nyamaza. Sauti inaenda wapi?
Inaakisi.
Wapi?
Yaani ina separate tu.
Wapi?
Inapokuwa inasipa juu sasa.
Kwa nini?
Kwa sababu inatoka ndo inaenda hivi.
Kwa nini jua likifika usiku linakuwa jeusi?
Jua likifika usiku haliwi jeusi bali linakuwa jekundu. Kwa sababu tayari linazama katika mawingu.
Kwa hiyo tutoe jeusi tuweke jekundu. Sije ikawa mwishoni mimi nikawa nimekosea. Kumbe
Ni ufahamu wako unaofahamu.
Ufahamu ni nini?
Ufahamu. Ufahamu bwana ni kitu ambacho kwamba ni dhahania, ni kitu ambacho kwamba hakionekani bali ni mawazo ama
Tafakuri.
Tafakuri.
Tafakuri ni nini?
Tafakuri ni kutafakari kitu.
Kitu ni nini?
Kitu ni muundo wa kitu ambacho kwamba kimetengenezwa na binadamu.
Binadamu ni nani?
Binadamu ni mtu.
Mtu ni nani?
Mtu ni mwanadamu.
Kwa tumeishia hapo kwenye mtu ni binadamu.
Hapo, mtu ni Hatuwezi kuvuka hapo.
Hatuwezi kuvuka. Maji yana rangi gani?
Maji hayana rangi, ni colorless.
Ila bahari ina rangi gani?
Bahari na kila rangi, kwa sababu bahari ukianza mwanzo utakuta ni meupe. Ukienda mbele kidogo utakuta kijani.
Kwenye bahari kuna nini?
Kuna kila kitu, kuna viumbe tofauti tofauti.
Kwa mfano?
Kwa mfano kuna majini, kuna samaki, kuna
Kwani umeanza na majini? Unaonekana unapenda majini.
Hamna, kwa sababu majini ni viumbe kama binadamu.
Mtu amezama majini. Mtu ametekwa na majini. Majini ni nani?
Majini tunaweza tukatumia kwamba majini kiumbe kama binadamu ambacho kwamba
Kwa hiyo mtu amezama majini kwamba amezama kwenye kiumbe?
Hamna. Ndio maana nikakwambia kwamba kuna majini tunavyoitumia sisi kwamba kama kiumbe, lakini kuna majini ni maji.
Majini ni maji.
Maji, maji.
Cold water ni nini?
Ni maji baridi.
Hot water?
Ni maji ya moto.
Teknolojia ni spelling za teknolojia. Teknolojia. Spelling za teknolojia.
Spelling za teknolojia kuna T E C K O L J E E na E.
Plate number yako inaanzia na 07 ngapi?
Plate number yangu sasa hivi sina.
Wewe mtu akitaka kukupigia hapa plate number yako ni 07 ngapi?
Au ya simu. Naambia plate number.
Ndio 07 ngapi ngapi?
076 70 99 51 01.
Hiyo ndio plate number yako.
Go and sit down.
Namba ni nini?
Hiyo si plate number bali ni namba ya simu.
Kama umeitikia, mbona unanichanganya?
Maana nimekuona nini kwamba kuna plate number alafu kuna na namba ya simu. Ukisema plate number ile pale.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu ya kwanza ije kwako wewe, ya pili ende kwa mshikaji wangu Don Baba Rahim.
Tayari anaonekana tajiri sana.
Tajiri mtoto.
Hii ndo anamiliki hii migodi yote hapa.
Huyo ndo tajiri mtoto.
Salamu za tatu.
Salamu tatu ziende kwa rafiki yangu hapa Shakur.
Shakur Mkur. Wassalam.
Zee Shakur.
Asante sana. Nikutakie usiku mwema.
Sio jioni njema.
Tufanye usiku.
Inshallah bana. Na wewe pia.
Amen. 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 Mambo vipi?
Fresh.
Mambo poa.
Yeah.
Shwari.
Shwari.
Maisha yanasemaje?
Heavy.
Uko poa lakini? Fresh lakini?
Sana.
Maisha
Maisha ndo maisha, utasema nini la kuhusu maisha? Ukitafsiri sana ndo maisha yanakuwa zidi kuwa magumu kwako.
hivi, kwa nini maisha ni magumu?
Maisha magumu? Kutokana na hali tu.
Hali gani?
Utafutaji, uchumi.
Kwa nini watu wengine wanafanikiwa wengine hawafanikiwi?
Tofauti ya nafasi. Wapo nafasi gani, wapo wakati gani na lengo gani?
Kwa mfano?
Kwa mfano, vipo vingi tu.
Mafanikio ni nini?
Mafanikio labda tutome kama wasanii. Tutome mkauli ya Fidikio.
Ni?
Mafanikio ni chupa kisha hujui rangi.
Ya, ni chupa kisha ujue rangi. Unaonekana unapenda sana hip hop eh?
Sana B13.
Tajiri, unaweza ukapita tu upitia hivi au unaenda hivi? Basi wewe pita, au umetoka Bongo eh? Kikawaida mtu akikwambia serikali ni nini?
Serikali? Huo ni mfumo wa watu wenyewe wanaojua vizuri kuhusu serikali. Hatuwezi kutafsiri serikali ni nini. Tunaweza tukawatukana kabisa serikali.
Kuna maana tulifundishwaga serikali ni nini?
Sijui serikali ni nini kwa sababu sipo katika serikali.
Okay. Lakini nasikia serikali ni watu eh?
Serikali? Serikali tunaweza kusema jumuiya.
Ni jumuiya.
Yeah.
Jumuiya ni nini?
Jumuiya. Jumuiya tunaweza kurudi pale pale ni serikali.
Serikali ni jumuiya.
Serikali ambayo ilitengeneza jumuiya.
Ndio jumuiya.
Tukazunguka hapo hapo.
Oh. Nipe utofauti wa sharubu na mwanya.
Sharubu na mwanya. Fanya hivi.
Hizi ni nini?
Hizo ndo sharubu.
Mwanya.
Onesha jino. Kama unao basi.
Nipe shika sharubu.
Sharubu hizo hapo.
Shika mustache. Shika mustache. Mustache.
Ndio hizo hizo.
Hizo nini?
Tushike yote miwili.
Ndio hizo. 7 mara 8.
Maswali gani bwana?
Mtu kapita hapa kauliza 7 mara 8.
Ah, ni mambo hayo bwana. Wewe hesabu usijui au? Mpaka uniambie 7 mara 8.
Nimekuuliza 7 mara 8.
Ah.
Eh?
Hayo masala nani?
Lazima tupite kwenye ile swali tuende swali lingine.
Tuanze jingine kwanza.
7 mara 8.
Hilo lishanishinda.
Na kushindaje hivi vitu virahisi? Kwani wewe uishi kwa wazazi?
Sasa kwa nini siishi kwa wazazi?
Sasa 7 mara 8 ni ngapi?
Ah, baba.
Sasa utakulaje?
Sasa kapita mtu tu hapa nataka kuniuliza yeye hivyo. Ah, hilo silitaki.
7 mara 8.
Ah, we.
Poa, milioni 10 na sifuri ngapi?
Mjomba bwana, sasa mjomba mbona maswali hayo tena? Mimi
Sasa tumesema milioni, kwani milioni 10 moja kushika?
kwa hilo ndio swali ambalo unauliza mimi au?
Boda boda hatari sana. Oh, hizi boda boda shilingi ngapi?
Eh?
Hiyo boda boda kama hiyo.
Ah, zile pale zile.
Hizi zinazo scooter au nini?
Zile ni Honda, sio boda boda, zile Honda.
Zitakuwa zina bei hizo eh?
Eh, zinakuwa zina bei, kwani sio bei?
Kama shilingi ngapi?
Haina tegemea. Hamna.
Milioni 7? 14?
Inategemea kwa sababu kuna Click, kuna Vario na kuna zile pale Lenovo na kuna Filano na kuna DV, zinatofautiana of course.
Zinatofautiana. Hivi roho inakaa wapi mwilini?
Ah, ndugu yangu. Sasa leo inakaa wapi? Leo sipo hapa ndugu yangu. Hapa pale.
Kwa hiyo ukichomwa kisu kwenye hapo uliposhika, roho inakaa pembeni.
Ndo nakuwa ushatoa roho yangu.
Kwani isinge ama itafute sehemu nyingine ikae kuliko kufa?
Ah, kwa sababu leo
Mambo.
mambo poa.
Yaani roho inakaa wapi mwilini?
Lo. Alo sina kaa hapa kwenye kolomelo ndani hapa. Ndio mimi ninavyojua mimi. Kwa mimi mwenyewe ninavyojua. Kwa sasa sijajua roho inakaa wapi, lakini kwa mimi ninavyoona roho ndio iko hapa. Kwa sababu ukinichoma hapa mimi unaniua tayari.
Kupita unapita, hamna shida yoyote. Mbona watu wanaogopa kamera?
Asa unajua maana wengine hawajazoea, washazoea kuangalia kwenye video, kwenye TV. Kwa watu ma professional kama sisi tukikutana vitu kama hivi, kwa hiyo tunakuwa tuko ready.
Oya.
Si unajua bana, tunakuwa tuko tayari yani.
Nipe sifa za maeneo haya huku.
Ah, sifa za Zanzibar. Ah, naweza kusema Zanzibar bana, Wonderful, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinawashawishi watu kutoka sehemu fulani kuja hapa kutazama, kwa sababu hii ni sehemu ya utulivu. Kwa maana nikichukulia kwa mfano kama wageni wanafuata bahari, wanafuata maeneo mazuri kwa sababu ukichukulia bahari ya huku na Tanzania tofauti. Tumaanishe kwa mfano beach ya ukija kwa Zanzibar hapo, ukifika kwa shamba huko Kuna kila aina ya beach.
Unaruhusiwa kupita shehe.
Kwa mfano ukopo Nungwi unakutana na mazingira tofauti kabisa na mjini. Ukienda Jambiani unakutana na mazingira mengine tofauti kabisa. Kwa hiyo wazungu wanakuja hapa wanafuata vitu vingi, wanafuata history. Kwa maana hapa yenyewe kuna story Zanzibar. Yaani namba kwa watu wa zamani tangia miaka hiyo karne ya 19. Ina maana kuna utumwa ulifanyika hapa. Yeah. Kwa hiyo mzungu sehemu kama hizi kwake ni interest kwa sababu kuna vivutio vingi vinavyomshawishi yeye kuja kukaa na kurest.
Umeona dogo alichopia nacho?
Yeah.
Zile ni nini?
Zile zambarau.
Ah, ni zambarau. Na huku zinapatikana.
Zambarau kwa hapa zinapatikana lakini sio sana. Maana mimi ninavyojua mimi zile zambarau nyingi zinakuwa zinatoka Tanzania, Dar es Salaam. Ila kwa hapa nao wanazo lakini sio sana. Kama unavyoona shokishoki zile hapa, shokishoki ndo nyingi, maembe yale ya Muyuni nataka kufanana kama dodo. Hapa ndo ndivyo vitu vipo vingi sana.
Kwa mtu akitaka kuja huko ndo kuangalia nini na nini?
Inategemea mwenyewe kitu gani kinakuvutia. Kwa sababu kuna mwingine wengine wanafuata ni tuchukulie, yani mwingine kwa mfano anafuata bahari. Kwa maana ni wale watu wa diving sana, wale watu wa kuogelea ogelea, wakuja kufanya snorkeling, wanakuja kufanya snorkeling beach, wengine wanakuja kuendesha maboti. Hasa kuna mwingine
Kuna wale dolphin wale. Wale wako wapi wale?
Wale dolphin wanapatikana sehemu tofauti tofauti. Mnemba ukienda unapata. Mnemba ipo Matemu, sawa Matemu. Ukienda Matemu Beach unapata Mnemba unaona.
Matemu Beach. Kaya. Sidai. Angalia tu.
Ukienda Kizimkazi pia unaona dolphin. Pia kuna sehemu fulani hivi napo ukienda unaona. Yaani kuna sehemu kama tatu.
Okay. Ushawahi kuniona?
Mimi na wewe tushawahi kukutana, sio kuniona. Tushawahi kukutana na
Sikumbuki sasa, sikumbuki. Itakuwa kitambo sana. Ilikuwa mwaka gani? Mwaka gani?
Miaka naweza kusema kama miaka ilikuwa mwaka majuzi, kama miaka tuchukulie almost kama miaka 4 iliyopita.
Ishapita miaka 4.
Tulikuta wewe ushasahau mimi na tumekutana wapi? Si hapo nyuma mjengo huu kuna msikiti hapo nyuma. Ulinioji kuhusiana na masuala, ushasahau bwana.
Ndio nataka nivute picha, endelea, endelea.
Wewe ulinioji kuhusiana na masuala, ukaniuliza kama ukipata bahati ya kuwa na mwanamke hapo.
Ah, ule nani wa msanii.
Anayevutia. Mtu gani? Msanii gani?
Nishakuelewa, nishakumbuka. Kitambo.
Yeah, kitambo.
Kitambo sana. Sasa tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu zangu moja naweza nikatuma, natuma moja, natuma kwa mamangu mzazi kwa Dar es Salaam hapo mjini Kongowe. Ya pili natuma kwa kakaangu ipo naye Dar es Salaam Mtongani hapo. Ya tatu kabisa natuma kwa baba yangu ipo Mbezi.
Mbezi Kimara.
Mbezi Kimara.
Bwana, inatuma numero kuingia show pendo kabisa Bamba Live inaitwa BOB Kati Badi Simtumbadi, sikiliza wazazi live sio gumu sana, niko Zenji kama kawaida, au sio? Nyuma kamera ni Joshua. Swali ambalo nataka kuuliza leo hii, vipi roho inakaa wapi mwilini, au sio? Basi tukutane wakati mwingine hapa hapa, au sio? Vipindi vinaendelea, usiondoke. Ciao.
Hapa mimi sipendi.
So issue. Leo sifungue kipindi. Hivi medula oblongata inapatikana wapi?
Wewe mshikaji mimi simjui rafiki yangu.
Woza. Usoko kisho Bob Cat na nyuma kamera ni Jishome.